Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Na katika kikao kilichopita tulimalizia kuelezea al-Islam. Sheikh ametaja kwamba maratibu din thalatha, almartabatu alula al-Islam, almartabatu thaniya ni al-iman, na almartabatu thalitha ni al-ihsan. Tayari alhamdulillah tushaelezea na tushasoma arkanul Islam, na leo tunaanza almartabatu thani, nayo ni al-iman. Wa arkanuhu sittatun, na nguzo za iman ni sita. Ya kwanza antu'mina billah, nguzo ya kwanza ni kwamba ni umwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah katika kuelezea maneno haya asema, al-imanu billahi yatadhammanu arba'ata umur, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kuna jumuisha mambo manne. Ukitekeleza haya mambo manne, basi ile imani yako ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni yenye kukamilika. Akasema al-awwalu, ya kwanza ni al-imanu biwujudi llahi ta'ala, uamini kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad dalla ala wujudihi ta'ala, na hakika kuwepo kwake Allah subhanahu wa ta'ala kumethibitishwa na mambo yafuatayo. Yani kuwapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumethibitishwa kwa mambo ambayo kwamba yanafuata. Kwanza ni alfitra, ni fitra, yani umbile asili la mwanadamu. Pili, alaqlu, akili. Tatu ni ashar'u, yani mafundisho ya dini. Na nne ni alhis, yani hisia, ushuhuda wa moja kwa moja unaotambuliwa kihisia. Tukianza alfitra kuelezea, ina maana ni ile imani ambayo kwamba inayokuwa au iliyojengwa ndani ya moyo. Kwa mfano, pindi mwanadamu anapatikana na hofu, ikiwa mathalan yuko katika bahari, anaona anagharikika na bahari kama ile, au pengine anaona anaanguka mahali, au pengine anaona amepata maradhi tu ya ghafla, basi utamwona mwanadamu kama huyo anainua mikono yake juu, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama hakujua, lakini utamwona tu mtu ile fitra yake, ile imani yake tayari inamwonyesha kuwa kuna yule ambaye kwamba anayefaa kuombwa. Utamwona anainua mikono juu, anamuomba Mwenyezi Mungu. Mfano mwingine, hata mtoto mdogo mathalan, unapomuuliza mtoto mdogo, nani ameumba mbingu, nani ameumba ardhi, nani amekuumba wewe, utamkuta yule mtoto mdogo yeye mwenyewe anaangalia macho, anapeleka macho juu, alafu anakuambia yule, anakuashiria, asema Mungu aliyoko juu, anaashiria juu kidole. Kwa hivyo hii inaonyesha kuwa ya kwamba alkumamini Allah subhanahu wa ta'ala inajengwa na alfitra, yani ile imani ambayo kwamba inaokuwa ndani ya moyo. Na Sheikh akataja pili ni al-aqlu, akili. Hii ni ile fikra ambayo kwamba sahihi, fikra ambayo kwamba iliyo sawa, na fikra kama hiyo ambayo kwamba inaongozwa na imani.
Kwa mfano, unapomwona mwanadamu sawa, yani mwanadamu amejenga nyumba, akaiona nyumba kama ile imekuwa, ana yakini ya kwamba hii nyumba imejengwa, na nyumba kama ile haiwezi ikajengeka yenyewe, yani ikaja tule nyumba kama hiyo ikajijenga, bali anajua kuna mjenzi ambaye amefanya nini, amejenga. Au hata kama ni kiti, akiona kiti kama kile tayari itajengeka katika fikra yake, hiki kiti hakiwezi kikaja chenyewe, bali anajua kuwa kuna mtu ambaye amekitengeneza hichi kiti. Kwa hivyo inshallah tutakuja kusoma pia vile vile kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kwa akili. Vile vile Sheikh akataja na ash-shar'u, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mafundisho ya dini, yani kupitia hadithi za aya za Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizo wazi. Kwa mfano kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, au wao wameumba pasipo kutokana na kitu chochote, au ni wao ndio waumbaji? Allah anatuliza. Na katika nyingine Mwenyezi Mungu anasema Allahu khaliqu kulli shay, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ameumba kila kitu. Kwa hivyo aya kama hizi ambazo nimezisoma ni dalili ya kuonyesha kwamba hapana shaka ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo. Pia Sheikh akataja tutamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia alhis, yani hisia, ushahidi wa moja kwa moja unaotumbuliwa na kihisia. Na ushahidi huu unakuwa kwa kuona na ule uzoefu wa moja kwa moja. Kwa mfano, dua yule ambaye kwamba aliyedhulumiwa, utamwona yule anayedhulumiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjibisha dua yake. Vipi? Kwa yule ambaye kwamba aliyedhulumu, Allah akampokonya, akamdhalilisha. Vile vile mgonjwa akawa ni mwenye kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ikhlas, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kumpoza. Kwa hivyo haya ni katika mambo ambayo kwamba yanayojulikana kihisia, inshallah pia tutakuja kuona. Kisha Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, na leo tutataja ya kwanza ambayo ni alfitra. Amma dalalatu alfitrati ala wujudihi, ama dalili ya maumbile ya asili, yani fitra, juu ya kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna kullu makhluqin qad futira ala al-imani bi khaliqi, hakika kila kiumbe ameumbwa juu ya imani ya kuwepo kwa muumba wake. Min ghairi sabqi tafkirin au ta'limin, bila ya kufikiri kabla wala kufundishwa. Yani ameumba mwanadamu tayari anafahamu ya kuwa kuna Mwenyezi Mungu. Illa man taraa ala qalbihi ma yasrifuhu anha, isipokuwa yule ambaye jambo fulani limeingia moyoni mwake likamgeuza kutoka nayo. Pengine amejazwa mafikra, akaona pengine uchawi ndio bora, mtu akaenda kwa mchawi, akaenda kwa mganga, yaani akajaza mafikra, isipokuwa amejazwa mafikra. Liqauli nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, hii ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min mauludin illa yuladu ala alfitra, hakuna mtoto yote ambaye kwamba anayezaliwa ila huzaliwa juu ya fitra, yani huzaliwa kwa yeye Muislamu na akawa anajitambua, anamjua Allah subhanahu wa ta'ala, yeye Allah yuko juu, Allah ni mmoja. Fa abawahu yuhawidanihi, kisha wazazi wake baadaye ndio wakamfanya kwa nani? Myahudi. Au yunasiranihi, kisha wale wazazi wake wakamfanya akawa ni Mkristo. Au yumajisani, kisha wazazi wake wakamfanya kuwa ni majusi, kwenye kuabudu moto. Basi leo tutakomeka katika hii alfitra, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kifitra, kimaumbile yani.
Tayari mwanadamu anamtambua Allah subhanahu wa ta'ala kimaumbile ambayo iliyoko ndani ya moyo. Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia tutakuja kuelezea ya pili inshallah. Basi mpaka hapa Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.